My friend, watu wa koti kubwa, mwachana chama yetu venye matako imewachana. Endeni kwa pati yenu ile masikio ya punda. Sisi Raila mwenye tulikuwa tunaombea kura alishakufa. Mr. Speaker, mimi situsingi Wakikuyu. Mimi nawaambianga ukweli. Nikisema ya kwamba hao ndio waliweka president na wakasema hao ndio wanawekanga na wanatoa, na tukasema wakatuimbia tuwakora tene komera komera, na tukasema hiyo wimbo ni tamu na tunaipenda, mkatuita kehe omogoroki sijui jina gani, na ndio tukasema juu sisi hatujui kuchagua serikali ili aingie, wacha tukuamie hii yenye ishaingizwa. Kwa hivyo nyinyi endeni muitoe, si mnajua kuweka, endeni muitoe. Na mimi nataka niambie hawa watu wa koti kubwa, nataka niwachanue. Ruto ako na kazi kubwa sana watu ambao kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Tuko na kazi kubwa sana kwa hii serikali, kwa sababu Wajaluo kuna mara mbili, kuna Wajaluo na kuna Wajaka. Mjaluo ni Jaluo ambaye amesoma, ule mwenye anavaa suti, na kila Mjaluo kuna kazi. Ukipata Mjaluo msomi anaweza tengeneza kitu yoyote Kenya. Hata very soon unataka kusikia ndege made in Kenya, kata si ya Mjaluo. Na ukipata Mjaluo hajasoma, Mjaluo hajasoma ni goon kama sisi. Na hao ndio wako na kazi kubwa sana kwa serikali ya Ruto. Huyo ndio Mjaka. Mjaluo amesoma. Huyo Ruto anataka kulinda pesa ya nini ya njahe. Yaani watu wa koti kubwa wanaamuka Muthurwa, watuuzie cabbage, wauze gandamia, wauze njahe. Alafu Ujaluo anasanya pesa yao, anapiga budget, anajua Kikuyu ametoa ngapi leo. Ngapi inatumika, ngapi inatumika. William Samoei Ruto, ukiona kama watu vizuri, weka pochi la biashara. Ingie kwa kaunti ya Mbadi direct. Tuwapangie pesa, Mr. Speaker. Kwa sababu mimi pia nilikuwanga mjinga. Na mimi mwenye amenichanua ni mtu wa koti kubwa, ndio sometimes nampenda. Akaniambia Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Mimi nikapata share yangu. Mimi sahi mimi ndio nahesabu pesa yao, pesa yao. Sahi watu wa koti kubwa. Sahi mimi ndio stima inaakiswa Siaya nikitaka kuiba kura. Sahi stima inawaka Siaya mpaka ndani ya mahindi. Ala mtu ananiambia nitoke kwa serikali. Nitoke niende wapi? Ala mtu anasema hapa ati Kenya inafaa kuenda Singapore na itaenda. Kenya inaweza enda Singapore na akili kama hizi hizi. Ile country ambayo inaendelea na ushuru. Tax. Hawa wenye wako nyuma yangu tangu asubuhi wamechukua tax ngapi? Ruto amechukua tax ngapi kwao? Hao ni watu inafaa ushikwe. Lori kuje tu hapa hivi ikisogeza matako. Hii watu yote iwekwe ndani. Kwa sababu mtu anakuja hapa anaongea mpaka mishipa ya hapa karibu inafura hivi. Hadi Ruto ameongeza uchumi, Ruto ameongeza ushuru. Ruto ameongeza ushuru na wewe tangu asubuhi mpaka saa jai hujakunywa hata uji. Hiyo ushuru yako Ruto anapata aje? Unafaa kuwa jela. Hakuna hii dunia, hakuna country iko na kazi kama Kenya. Kama mkonga anapanda ndege anakuja kuuza kahawa hapa, anakuuzia kahawa. Wewe unaongelesha gunia na unakunywa kahawa ya mkongo. Na ni mtu amepanda ndege. Alafu wewe unalia ati kazi hakuna. So uza hiyo kahawa. Uza kahawa ufukuze mkonga aende kwao. Mimi nataka niwaambie Kenya sisi tuko Singapore. Singapore ya kwanza. Jaluo sahi. Hao watu wametuzoea, wanatujengea nyumba mbaya mbaya kando ya mto. Kama sasa wakati wa mvua, watu wa Mathare wanaenda Kisumu kuleta boat ya kuishi nayo Mathare kando ya mto. Watu wa Soweto wanaendea boat. Hiyo ndio kazi yenye wamekuwa wakitufanyia. Saa hii Ruto ametujengea affordable. Jaluo pia anasalimiana kwa balcony. Hiyo ni Singapore. Hiyo ndio Singapore. Au mnataka Singapore gani? Singapore ni Jaluo mwenye anaishi Kibera kwa nyumba ya matope yenye inakaa hivi. Nyumba haina kabiro. Nyumba mai anaishi na mtungi ya gas kwa sitting room kama mwenye kwa ICU. Sasa hiyo Jaluo anaweza kusalimia kwa balcony kwa nyumba yenye iko mpaka na TV. Hiyo ndio Singapore. Hiyo ndio Singapore yenye tunasema. Singapore ya pili. Kama saa hii umejua mimi nimezoeanga ya kwamba sisi Wajaluo ndio tunaongeaga hii mambo mbaya mbaya hapa Jacaranda, Wakikuyu wanasumbuana na Kanjo huko Tao. Kama saa hii naweza fika mimi naongea hapa, Na nikiangalia nyuma yangu nasikia mtu anasema neguo neguo. Kenya iko sawa, hiyo ndio Singapore. Ruto zidi kufinya ushuru ili hao watu wa koti kubwa wakuja hapa. Nataka nione Wagithomo sita hapa nyuma yangu nikiongea. Hiyo ndio Singapore nataka. Singapore hatuwezi enda kama Wajaluo na Waluhya ndio wako kuonia Jacaranda. Singapore tunaenda kama watu wa koti kubwa pia. Wako hapa, mvua ikianza kunyesha najikinga kwa koti yake. Hapa nyuma yangu. Hiyo ndio Singapore. Kwa hivyo msitudanganye na mambo ya Singapore. Mambo ingine nimesikia hapa. Hii mambo ya Sifuna na Babu sijui na nani. My friend, sitakangi kuongea kwa hii maneno. James Aggrey Orengo, wacha kudanganya vijana wadogo. Wewe ulijaribu kupigana na Raila 202. Raila akakupiga vita hadi akakuacha kwa junction ya kuingia kwako. Ukiwa unaingia kwako, pole pole ukanyamaza, ukaacha story. Kama mdomo yako umefura. Sasa umechukua watoto wadogo unadanganya. Ukitaka kujua hii chama ni useless. Mbona mkutano zao huwezi fanya Kisumu Nyalenda ama Kondele? Mbona zinafanywa tu karibu na zikifanywa? Mimi sasa nashangaa. Ati ODM mtu akisema ODM tibim, unasikia mtu pia anasema tibim na huyu mtu amevaa Wagithomo. ODM gani mtu anavaa Wagithomo? My friend, watu wa koti kubwa, mwachana chama yetu venye matako imewachana. Endeni kwa mpati yenu ile masikio ya punda. Sisi Raila mwenye tulikuwa tunaombea kura alishakufa. Alishakufa. Sasa hii hata usipotupea, my friend, kazi yangu ni rahisi. Na mimi nataka niwaambie nikimalizia, utafiti imetoa leo, kwanza watu wa TIFA ndio wametoa ya kwamba Ruto ndio the most protected president in the world. Mr. William Samoei Ruto amelindwa na flying squad, security bodyguards, amelindwa na nini bouncers, amelindwa na jeshi, amelindwa na chief, amelindwa na NYS, amelindwa na nini, amelindwa na hii chief ya nini hii inavaa nini NYS, imelindwa mpaka na watchman. Tena nyuma yake hapo kuna Wajaluo hapo nyuma na mawe wenye hawana akili wanakuja hivi. Utatoboa Ruto wewe utatoa Ruto kama nani? My friend. Sisi sasa hii nyinyi mpiganie mseme Ruto one term. Sasa hizi tunashughulikia venye tunapisha Ruto Nyanza, Migingo Highland. Sasa hizi tunajua chairman wa IEBC ndugu yule Nyangapuo, Nailot. Pastor mwenye ataombea Ruto akishashinda, Ole Sapit, Nailot. President mwenye amesimama Nailot, William Samoei Ruto Odhiambo, Nailot. Wenye watamlinda na mawe na ngumi, Nailot Wajaluo. Hiyo mjinga yenu hiyo, muende mpeleke Githurai 45 kurudi nyuma. Sisi kama business community, msituharibie biashara nyinyi. Muache biashara yangu. Hata sasa hivi mimi niko hapa na niko kwa biashara. Nimeweza nimerekoda hoja pale Jacaranda roundabout. Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na dawa ndio pesa. Kwa hivyo msituharibie biashara nyinyi. Gakuya. Gakura bubu.